Na sisi sote Mwenyezi Mungu atulipe kila la heri. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie tuliyoyasikia hapa tukayafanyie kazi. Sisi ndugu zenu, vijana wenu, tumeamua kuja na hili, na nilikuja na fikra ya makongamano, nilianza mikoani. Sheikh Saleh, niachie kidogo niseme, nisikilize kidogo, utanikata nako, kakae chini. Niliumiza kichwa, tulianzia Shinyanga, tulikuwa na mashehe zaidi ya 30 katika hadhara ya ndugu yangu Sheikh Abubakar Ibn Uthmani. Nikaja na fikra hii ya makongamano kuelimisha jamii, nikaileta kwangu Tandika, nikapeleka Hidaru kwa Sheikh Kidago fikra hizi na maeneo mengine. Na mwaka huu ilitokea dharura, ilikuwa tufanye nyumbani kwa Mufti pale Haidaru. Pesa nyingi sana tunazitumia kwenye maulidi na nini, basi tufanye vitu hivi, watu wanapata kitu fulani. Waislamu tuna shida mbili kuu. Shida ya kwanza, tumekuwa mahodari sana wa kulalamika na kujirudisha nyuma. Uwezo wa fikra tunazo, tutumie fikra zetu twende mbele. Hakuna lisilowezekana, labda uhai tu mwanadamu hawezi kutengeneza wa kwake, lakini tunaweza. Na bahati nzuri mmekuwa mashuhuda, sijapeleka barua kokote. Tulikadiria tupate watu 1000. Hapa tulipo akili inauma, viti vimejaa zaidi ya 1500, wameweka mikeka sasa kule, na sikutoa barua. Kwa nini tusitumie haya kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuelimisha jamii? Jamii inahitaji kushtuliwa. Kwa niwaombe ndugu zangu katika imani, hasa sisi vijana. Sisi vijana ndiyo kiwanda cha maisha. Badala ya kuwa tunalalamika lalamika, tunajiweka nyuma, ebu tutoke. Waman yahun yashuli alhawanu alayhi mali jurhim bimayitin ila. Ukijidhalilisha watu wataendelea kukudhalilisha kwa sababu ndivyo unavyotaka. Kaza, mtoto wa kiume kukaza. Mtoto wa kiume ukaze, sio teputepu, siwezi siwezi. Mtume mwenyewe katika jumla ya dua alikuwa anamwomba Mungu ninusuru na tabia legelege. Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasali wal bukhli. Mungu ninusuru na tabia ya kushindwa shindwa. Na ndiyo maana tumefika leo tulipofikia. Kiazi kikuu kilipokuwa laini leo tunakata kwa kisu. Yaani mtu mpaka kukata kwa mkono hawezi. Kwa niwaombeni tuamkeni, tufanyeni. Tunawashukuru sana meza kuu na sisi wengine huku Mkuru Jumaina, na Mungu atatulipa. Lakini shida yetu ya pili, nilisema Shamsul Maarifi juzi Tanga, kama huyajui mapungufu yako ni ishara una matatizo ya akili. Na kama hauko tayari kuthamini jitihada na mafanyo ya mwenzako ni dalili we mtwana. Muungwana lazima athamini mazuri ya mwingine. Utwana huu ndio maana unatufikisha serikali hata ikifanya mazuri, si tunaponda tu. Tungekuwa waungwana, tungeshukuru kwa moja linalofanywa Ili ipatikane ishara ya kupata na la pili, la in shakartum basi. Kumbe tunachelewa wenyewe kupata nyongeza kwa sababu hatushukuru kwa machache tunayoyapata. Ili yaongezeke tushukuruni. Hivi we mzee Jongo, wewe hapo ulipo, wewe ulipooa wakati ule uko kijana kijana, ulipooa ulikuwa unavaa kanzu nzuri kama hizi? Utoe wapi? Leo tuko hivi tunakwenda mbele, hebu tushukuruni. Wasomi wa macho, zamani kutokea kuwa na matatizo ya macho ya kuona, kupata miwani ilikuwa sio kesi. Leo miwani unapata tu kirahisi. Yaani anatokea mtu anakurupuka tu, hakuna kinachofanywa. We mwana we. Wakati huo mwalimu wangu mnatoa mawaidha, wakati ule kulikuwa kuna jazana hizi media, nimeandikiwa zipo 26. Leo zimejazana tika tika, watu wananiona mpaka Ulaya, wapi wapi. Bado unatakaje? Tuombeni dua yaongezeke. Hizi ni shida zetu mbili, tubadilikeni. Tumekuwa watu wa kupondana pondana, kutafutiana visababu. Lakini nakushukuru Sheikh Walidi, leo sijui umelala nyumba gani we mwana. Umepiga nondo mshikaji wangu, nataka hela. Tunze. Ukipiga kazi unafanya emwe, ukiwa mawaidha yako unakimbia tu kama Sande Juma mpaka unavuka kibendera. Lazima ifike wakati utukanwe, usemwe, kwa sababu unagusa maisha ya watu. Dini ni kugusa maisha ya watu. Ni Qur'ani imetuambia. Mtume aliitwa sahir, Qur'ani imetuambia. Mtume aliitwa mshairi, Qur'ani imetuambia. Mtume aliitwa majnunu, Qur'ani imetuambia. Mtume aliitwa maftunu, Qur'ani imetuambia. Majina zaidi ya 9 ndani ya Qur'ani yote kapewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kazi ilikuwa inagusa kwenye maisha yao. Mkuu wa wilaya, juzi nilisema msikitini kwangu, tanisame, kumbukumbu yangu inanambia wakati nchi hii inaongozwa na mzee Mkapa na mzee Mwinyi, yalitolewa makauli na kanisa zaidi ya mara 17. Alipokuja mzee Mkapa, waraka ule kutoka kanisa ilitolewa mara 4 ama mara 5. Alipokuja Jakaya ni zaidi ya mara 18. Kaja mjomba mara 4 tu. Ile aliyosema mzee, udini jukumu letu, na ndio maana mimi nilikualika. Shukuru mzee yangu, mwalimu wangu, huyu jamaa anapenda muungwana. Nakwambia ni ukweli, wallah, jamaa huyu Mungu. Tunatamani kumwambia Mheshimiwa Rais atuwekee watu waungwana kama hawa. Hawaangalii dini, wao wana maslahi na nchi yao. Na leo nasema viongozi wa dini, hata akiondoka mama nchi yenu, hata kama atakuja rais sio mzalendo, ni na wewe kuyashusha yako ni ishara wewe sio mzalendo.
Nakushukuruni sana, Mungu awabariki. Mwisho, nimeambiwa hapa kwamba ana maongezi na meza hii huku njia atatoa kwa dakika chache, ana maongezi na ninyi baada ya dua bado. Kwa hiyo baada ya dua utawaongoza, lakini sisi huku na kuombeni mkae hapo hapo. Tumeamua chakula teke au unachukua mfuko, na bahati nzuri Mheshimiwa DC anatembea kuku shughuli nzima, shughuli nzima, na watu wote kasoro wa wala ya kijani hamna, zote utaziona nyekundu tupu. Nyote na kuombeni tuwe watulivu, tutunze mistari yetu ili wale watu wa utaratibu wafuate, nyote mpate nauli. Tumepambana kuandaa kongamano hili kwa maslahi yetu. Mmechukua somo lipelekee.